Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Bwana hatari, mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, kitaa kinamishe kibao. Niko hapa na leo niko na DC wa Instagram Mwijaku au vipi bwana, nembo ya mtaa. Tuko pamoja Airtel the smartphone network. Tumia 4G ya Airtel uenjoy maisha, bando la kutosha, haikatikati, maisha ni mazuri. Lakini huku una line yako ya Airtel alafu una bando lako la kutosha, alafu pembeni una Kiwingu, the spirit of good time, kinywaji bora kabisa. Yaani una enjoy maisha huku unawapigia wana, wewe wanangu, tujumuike kwa pamoja, tupige the spirit, tuishi maisha mazuri. Kiwingu ndo habari ya mjini. Popote pale ulipo, kunywa Kiwingu, uenjoy maisha na maisha yawe mazuri. The spirit of good time. Pata viatu vikali OG kabisa kutoka kwa Abdi Shoes, Msimbazi Kariakoo. Unapata viatu vikali. Unaweza ukamcheki Instagram pia, anatumia abdi_shoes, anakuletea kiatu popote pale ulipo. Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori. Unapata nguo kali classic. Maduka yapo mengi, Sinza yapo, Dodoma kama upo pia unaweza ukasogea Jobag Classic, Tabata tupo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Unataka kucheza na una step ilolo.
Cha msingi mtu anapofanya vizuri unajaribu kumpa sifa zake. In short,
Bwana vipi? Njoo mara moja bwana tuongee mwanangu.
Wewe huwezi kuniita hivyo wewe.
Sawa.
Wewe huna hadhi ya kuniita hivyo mimi eti njoo mara moja. Unaweza kuniita mimi njoo mara moja? Mimi nina heshima zangu.
Mimi nimekuona una sawa, nimekuona unapita.
Ndio, sijakataa. Najua mnafanya kipindi. Wewe huwezi, huna hadhi ya kunihoji mimi. Yaani bosi wako anayekutuma mwenyewe anapambana, anaandika barua kuongea na mimi. Hauwezi kuongea kunifanyia interview wewe.
Kuna ubaya wote?
Wamekutuma?
Kuna ubaya wote?
Si wamekutuma?
Mnaongea sana.
Wametafuta njia ya kuteka. Wewe shika adabu yako mdogo.
Kwani unasemaje?
kausha mwanangu.
Kwani yani
Kiungwana, kiungwana.
Ngoja, wewe unaweza kushinda mimi wewe?
kama yani
Wewe unaweza kushinda? Nisikie. Unaweza kushinda mimi wewe?
wewe unasemaje?
Wewe wamekutuma si ndio? Waambie mimi mwache! Mwache, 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 mwache. Mwache! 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 Nisikie, mwache, mwache, mwache! Mwache, mwache, mwache! Mwache, mwache, mwache.
Mwijaku
Wewe vipi bwana? Nipe simu yangu, usicheze. Ametumwa nini?
sio vizuri mambo Mwijaku.
Vipi bwana?
Kafu, kwani mimi nimefanyaje?
Ndio hapo cha msingi kwamba ni mtu ambaye hajielewi. Unajua mtu anayejielewa ambaye ni mtu mzima anatumia ustaarabu.
Sababu nimemuita tu, yani alikuwa anapita hapo.
Hamna kiungwana, tumemuita kiungwana, ila sasa mtu mwingine anavyorespondi anaonekana ni mkorofi, ila ni jambo ambalo sio jema.
Hii hapa mwanangu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Msanii gani ambaye nyinyi mnamfagilia sana?
Ah, mimi sana Chibu ase.
Diamond.
Eh.
Wewe Kiba.
Kiba yani damdam.
Hapa ni Kiba na Diamond. Wewe unajisikiaga aje Mwijaku anavomnanili Chibu?
Ah, mimi sipendi ase.
Kwa nini sasa?
Ah, yani saa ingine anapitiliza mipaka, yani kama juzi ile kuhusu ile gari alonunua lile, mara mara aseme sijui mtoleo la zamani sijui nini, kumbe lile mtoleo jipya lile. Yaani saa ingine kama vile
Asemi vibaya, anasema ukweli. Kama ile siku kakosa tuzo, kasema kakosa tuzo, kakosa kakosa.
sasa kweli kweli ndo amke vile asubuhi, amkeni amkeni vile kweli anapia alizingua.
Ile mwanangu sema ile naye alizingua.
Itabidi kidogo
Tumwambie hapa kupitia Wasafi TV, geukia kamera hapa.
bwana mimi naambia bwana sasa simfanye sana hivyo anili bwana.
Tumwambie.
Mondi mkubwa.
Aache bwana.
Acha bwana.
Mimi nazingua.
Sometimes unazingua.
Wewe unajua kazi ninayoifanya mimi?
Mimi najua.
Kwa hiyo nataka nitoe kitambulisho, si ndio?
Eh?
Nitoe kitambulisho tufanye tuelekezane kazi, si ndio?
Hamna.
Maana yake nimekusikia unazungumza unaniambia mimi nazingua sijui nazidi.
Wewe mwambie ukweli, wewe mwambie ukweli.
Nitoe kitambulisho. Nimekusikia maneno tuko tunaongea, usinivuruge.
Yaani mimi nasema kwa nazingua.
Nitoe kitambulisho. Nasemaje? Nitoe kitambulisho tufahamiane.
Usitoe. Usitoe.
Mwambie atoe.
Futa kauli.
Basi. Mwenye yako azingui Mwijaku.
Wewe
Azingui.
Jaku mkweli.
unabadilika. Hebu njoo usiogope. Wewe ongea ukweli, tupo pamoja.
Eh?
Mimi kweli ndo kama Kweli.
Vile vile kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo.
Ukaongeaje? Umeongeaje?
Anasema hivi, saa nyingine anafanya so fresh
Kwa mimi kuna muda anafanya so fresh. Unanifundisha kazi, ndio?
Hamna, yani
Ngoja ngoja. Unanifundisha kazi.
Unamkandia sana Chibu, unamkandia sana Chibu bwana.
Kwa mimi unanifundisha kazi maana yake,
Sifundishi kazi. Ila ukweli, wewe ukweli tu.
Tunafundishana kazi. Wakati tunafundishana kazi. Umekataa kufuta kauli, si ndio? Umekataa kufuta kauli, si ndio?
Hamna, sijakataa ila.
Kwa hiyo unanifundisha kazi nisifie kitu ambacho sio, si ndio?
Hamna. Sifundishi kazi.
Futa kauli.
Shida wewe ukweli huo, tatizo yani. Unajua ukweli upo wazi siku zote.
Wewe ndio unasema ukweli.
Ukweli.
Wewe unasema kweli? Gari jipya lile.
Lipi?
Gari jipya.
Lile jipya lile.
Gari jipya. Dada video amenunua wapi?
Davido? Sijajua ila lile jipya.
Wewe una hakika umeliona?
Tumuulize la Davido ameshamuona nalo Davido baada ya kuposti pale Davido ashaendesha.
Nishamuona nalo.
Wapi?
Mimi sinaenda Nigeria.
Amina lini?
Sasa wewe unaniuliza mimi nilienda lini? Yaani unapata wewe unaweza kuniuliza mimi nimeenda lini?
Wewe lazima uposti
Nitoe kitambulisho.
Usitoke. Ujue
Ngoja. Wewe huyu sikukuu wewe sikukuu na ndani. Nitoe kitambulisho.
Sikia.
Ngoja, nitoe kitambulisho. Ili uone nguvu yangu. Nitoe kitambulisho, si ndio?
Umesikia, sikiliza kwanza.
Swali, nitoe kitambulisho uone nguvu yangu.
Usiwe kwa sababu hii sio sehemu husika. Eti kweli kweli haki blaza hii. Hiyo haki kweli.
Usimuulize yeye, usiki. Usiki, mtangazaji nyamaza kimya, usiki, usivuruge. Unafuta kauli futi. Niambie moja. Na hapa kukimbia huwezi. Unafuta kauli futi.
Mimi sikimbia hapa kwa sababu Kwa sababu sijakutukana mimi.
Sawa, unafuta kauli futi. Nakuuliza swali hicho ulichokisema, unafuta kauli futi.
Ukweli ndio huo bwana.
Unafuta kauli futi.
Upunguze kwa maneno Chibu bwana.
Ngoja, unafuta kauli futi. Swali dogo, unafuta kauli futi.
Kauli ipi yani? Kwa sababu mimi sijaongea vibaya, siwezi
Umeongea vibaya, umesema mimi namkandia mtu, namwongelea mtu vibaya, namkandia mtu wakati mimi naongea vitu vya kweli.
Ila kumbuka hapa, sikia. Sikiliza sasa.
Swali dogo, mimi sitaki kuhangaika na wewe. Unafuta kauli futi.
Mimi bwana nilivyoongea ndio hivyo hivyo bwana.
Sawa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Na kicha zimenipanda, nazua bala yani parapanda, nina njaa ya kupanda, leo motofa yangu shavanga. Show me the way unavyo dance, show me ulivokogo mwepesi yo, show me wecheza kitenesi, show me nifunge kwa wepesi.
Tulia kwanza. Na wewe unaimba?
Of course.
Hebu nipe na wewe.
Nimekopi au ya kwangu?
Yote, kopi ya msanii gani unataka kuimba? Imba kopi ya Harmonize.
Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangarau, nijue hali yako, vipi upo salama, ni anazumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau shikamoo heshima yako, ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka napambana, ulinikea na kuzurumu, ni makosa na
Inabidi Mwijaku akutane na nyie au ndo Mwijaku nyie mfanye?
Nitashukuru sana. Itakuwa bomba. Bomba kabisa.
Utamwambia nini sasa?
Andakachomwambia kwanza appreciate for my brother, kwa sababu brother Mwijaku bwana ni mtu ambaye mimi natumaini yeye ndo ni kiki za watu wengi sana, kwa sababu ile issue yake anayoifanya amsha amsha masha zile zile za uchokozi huku na huku.
Ampendi Diamond au?
Yule jamaa mimi sitegemei kama ampendi, lakini mimi nahisi anampromote Diamond kwa sababu ni moja wapo ya kumsupport hata vile, kwa sababu yani mimi siwezi kuongelea sana, ila anamappreciate sana brother Mwijaku sana.
Wewe kwa upande wako?
Da, mimi naamini sio kwamba ampendi, ila tu ni moja hapo kujipatia riziki, yeye lazima afanye hivyo. Yeah, yeye anakubali.
Lazima akitaka riziki amponde ule mchizi.
Of course sababu si mtu mzito sana Diamond Platnumz. Kwa sababu mtu wa Diamond anazungumzia mabilioni ujue sasa hivi. Yeah.
Mwambie chochote basi.
Diamond au Mwijaku.
Hapa Hapa Harmonize. Hapa Diamond, hapa Harmonize, unamchagua nani? Yaani hapa unamchagua na kupeleka naye ndio kufanya naye collab sasa hivi. Hapa Diamond, hapa Harmonize. Si mmoja. Anza na huyu. Hapa Diamond, hapa Harmonize. Unayemchagua hapa Na simu nampigia hapa unafanya naye collab.
Kiukweli. Kiukweli Diamond Platnumz.
Sawa. Wacha nimpige Diamond. Wewe hapa Harmonize, hapa Diamond.
Mimi Harmonize bwana.
Limeisha mdogo wangu, piga kelele. Bwana, kwanza nashukuru kwanza kumkubali DC. Kwa sababu mimi ndio kiongozi wa wananchi na mimi ndio nikisema msanii fulani aende anaenda, hakuna mwingine zaidi yangu.
Kweli kabisa, kweli.
Mimi nikisema Bana Boy anachukua tuzo na alichukua.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi napokea maombi wengine, nani anataka tuzo?
Msikie maneno yake.
Jana namsikia.
Unamwambiaje? Mchana.
Jamaa mbona kanuna hapo?
Hamna, aendelee tu kufanya hivyo anavyofanya sababu inamuingizia kipato ujue. Licha tu ya hivyo inamuingizia hela, kwa hiyo aendelee kufanya anachokifanya ni vizuri zaidi. Ikiwezekana ongeza hata chumvi zingine.
Nashukuru, nashukuru mdogo wangu bana halisi halisi.
Mimi na appreciate sana hiyo kitu.
Another
Ni appreciate sana. Ndio maana kama before nikasema
Lakini sio, unajua huyo alisemaje? Ulisema Diamond ni nani?
Ni mtu yaani ukimzungumzia Diamond unazungumzia mamilioni.
Unasemaje? Futa kauli wewe. Kuwa mkweli ndugu yangu.
Kabisa yani. Huo ni ukweli.
Ndio maana unahangaika utoki unajifunga shingo miwaya. Eti unazungumzia mamilioni. Na ukimzungumzia Mwijaku?
Kabisa. Mwijaku. Ni mmoja mtu
We.
Anayejitafutia.
anajitafutia riziki.
Basi na huyo naye anajitafutia riziki huyo.
Lakini yeye na wewe nani ameanza?
Yeye na mimi, wewe shika adabu yako wewe. Huwezi kujifananisha na mtoto huyo. Wewe mimi unifananisha na yeye?
Yeye mtoto lakini ana bilioni ujue.
Tusimame mimi na yeye sasa hivi. Tusimame mimi na yeye.
Ndio.
Nani anafahamika zaidi?
Ya Diamond.
Mdogo wangu unajidanganya. This is DC, umemsikia huyo? This is DC. Nipe tano. Nipe tano mdogo wangu.
Wazee wa Mbanga.
Njoo, njoo, njoo mdogo wangu. Bwana we mpe soda huyu.
Nilisema mimi.
Vijana umeona, acha simu bwana, acha simu mfukoni.
Mimi nilisema babu.
Mambo ya simu ya nini? Vijana wanamfahamu. Bwana unaipenda kazi ya DC?
Imeisha hiyo.
Umeona? Vijana, mimi nipo kwa sababu ya Watanzania.
Sana kuona mwanamwiji.
Njoo nikumbatie, njoo nikumbatie, usiogope, usiogope. Ndio maana halisi ya mtu wa watu, ndio maana.
Bwana mkubali sana, mkubali sana.
Unamkubali nini? Mbona ueleweki?
Mkubali tu mitikasi yake, yani Instagram unamuona anaongea vitu vya pointi vya maana, unajua?
Ipi hiyo?
Kama ile issue moja ambayo niliona ya alikuwa anaongelea mtoto wa nani?
Unatudanganya.
Paula. Nilisikia jamaa alikuwa anaongea sana na machungu yanalalia.
Inamhusu nini bwana?
Nipe tano.
Ah, silikuwa inahusu
Nipe tano.
Inamhusu nini yeye yani?
Rayvanny Ayei muhusu lakini imemuuma.
Sasa yani yeye anaingiliaje maisha ya watu?
Lazima, lazima.
Mimi nafanya muziki.
Hiyo tuongee tu ukweli, tuache uongo. Yeye inamhusu nini?
Hatuwezi kujua lakini sasa yeye mwenyewe kuna kitu sababu
Sasa kwema.
Mimi naambia ndugu yangu, mtu wa nyumbani hawataki huyu.
Njoo nikumbatie, njoo nikumbatie mkubwa. Usiogope, nikumbatie. Nikumbatie. Dada njoo, dada njoo, njoo, njoo. Ah, njoo, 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 usiniaibishe.
Mimi mtu wa nyumbani, mtu akazula mimba huyu.
Eh?
Mtu wa nyumbani akazula mimba huyu.
Wewe uko na mimba? Nipe tano mwanangu.
Bwana mi fresh, nyewe nimeshamaliza yangu ile.
Mimi mtu wa nyumbani unawaambia kabisa hawataki.
Cheki.
Peleke sasa huko.
Ongea naye
Limeisha hilo.
Mimi
basi.
Mimi nikishakushika umeenda.
nakudm. Mimi nakudm leo.
Sijawahi kumshika msanii asiende mimi.
Nakudm hapa sasa,
Asante sana.
Na hawa wametumwa, wamekuja kuomba nimshike Diamond sasa hivi.
nakudm sasa hivi. Mimi na unaona?
Na pia nimwambia nitamshika.
Haya
Unaelewa?
Mimi nawashika.
No, si tupo online hapa, tupo online bro.
Unaelewa?
Mimi nakudm hapa sasa hivi.
Sasa hivi DM, wewe jua ushakuwa mkubwa sasa hivi.
Sasa hivi nakudm.
Ukishakuwa karibu na mimi umeshakuwa mkubwa. Hii ndio maana halisi ya DC.
Sawa sawa.
Nataka nini?
Unaimba umetoka.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji support.
Sasa huyu ni studio.
Wewe lazima support itakuwa kwangu, bila mimi utoki.
Tunataka support ya watu unajua.
Kimziki bila mimi utoboi.
Anataka support tu yako bro.
Limeisha mdogo wangu. Chukua namba yangu, kaa nyuma hapo nakupa namba yangu ni DM. Kikubwa unaingia kwenye tuzo ujiheshimu.
Yeah.
Sio unaingia kwenye tuzo mimi nakupeleka na kuingia kwenye tuzo unaanza uhuni, unachezea watu wa kike staki.
Hapana, hapana bro, najitambua najua.
Uheshimu wazazi, familia, watu wote uwaheshimu. Umeelewa?
Yeah, sure.
Sio unaenda kwenye tuzo kidogo tu umeenda kuchukua matuzo makubwa unarudi kunanivimbia. Usivimbe. Nitakushusha mara moja.
Etu.
Narudia tena. Sio uende kwenye tuzo urudi na dharau.
Safi sana.
Sema huyu mwamba atakuwa anamkubali sana Nasibu.
Nitakuvuruga.
Atakuwa anamkubali sana Diamond.
Huyu mwamba atakuwa mkubali sana Nasibu huyu. Atakuwa mkubali sana Diamond.
Hii hapa.
Sana. Wewe
Unamuona kabisa
One love mzee baba.
shabiki yake.
Naimba sana
Sana nakubali.
Chukua namba, mpe namba huyo.
hapo yenyewe nakaa studio pale.
Unaingia studio. Sasa tukubaliane, mimi nakutoa.
KSOS kufanya. Aha.
Usianze dharau.
No, no, no.
Dharau usianze. Kwa sababu mimi nitahakikisha nyinyi mwakani wote mnaingia kwenye tuzo.
Hapana.
Na washika mkono, mpe namba mwenzio na washika.
Haina noma.
Sawa?
Tumemaliza.
Sawa. Pamoja. Nipigieni muda wote napokea.
Karibu Kigamboni.
Haya, asante, nakuja sana.
Asante.
Haina noma.
Basi naomba nipige hata picha naye ndugu yangu kwa kumbukumbu.
Piga piga piga. Piga wakazura mimba tena. Njoo pige, njoo pige.
Asante sana.
Apige nani?
Njoo pige.
Tuko kwenye kipindi bwana. Tuko kwenye kipindi bwana.
Ah, basi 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 basi, baadaye baadaye.
Asante sana.
Baadaye.
Au apiga naye, piga naye.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru ndugu yangu.
Limeisha, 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 limeisha.
Na hiyo tena nao nataka.
Mmetisha, mmetisha, shukrani.
Ndugu yangu. Yaani kama Zari kumuona na hisi sijui nimekutana na nini yani.
Usijali, usijali. Usijali ndugu yangu, ndio mimi.
Na hisi nimekutana na nini ndugu yangu.
Basi ndugu yangu usijali.
Asante ndugu yangu.
Nashukuru, karibu sana. Usilie, usilie basi, usilie.
Asante sana mzee.
Mimi nipo kwa ajili yenu.
Asante mzee wangu.
Mpaka jasho langu la mwisho nitalipejea kwa ajili yenu.
Asante ndugu yangu.
Sawa? One love, wakazura kazura mimba moja.
Nashukuru sana. Asante. Asante.
Poa, poa, poa.
Nashukuru mzee. Asante sana.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mwijaku kwa mfano Mwijaku ule.
Sio Mtanzania.
Come on. Ule sio Mtanzania.
Wala Baba Levo sio Mtanzania. Kuna Mtanzania gani anaongea kama vile?
Wanaongeaje kwani wale?
Mwijaku naona anavyoongea vile.
Mwijaku anajiita DC wa Instagram.
Sasa si upumbavu. Haona sahihi mwamba.
Kwa mimi hapa inaweza ikawa anatafuta maisha mwanangu.
Una maisha.
Unajua pesa inatafutwa popote.
Sikiza nikwambie, mwisho wa siku utakuja kuangukia pabaya.
Kwa mfano
Hujui kwa sababu Mwijaku anavyoongea, hujui nani kesho atakusaidia. Wala Baba Levo hujui nani kesho atakusaidia.
asasi anatafuta hela. Sasa Mwijaku yeye anakuwa na
Hela zina mwisho.
Oya, kwa hiyo sisi tunaongea upumbavu. Nakuuliza sisi, mimi naongea upumbavu. Wewe una gani kuniambia mimi sio raia?
Sikiza nikwambie.
Wewe mimi naongea upumbavu. Yaani mimi na ndevu zangu.
ogope, wewe mwambie.
Mo, sikiza nikwambie Mo. Unajua kitu kimoja, sawa, ambacho mimi labda niweze nikaongea na wewe ukaongea, sawa. Sijamwambia ni mpumbavu. Sio, unanielewa?
Mimi nimekusema Mwijaku naongea upumbavu kweli?
Ni yuko sahihi kwenye kutafuta hela, lakini kesho yako hujui nani atakusaidia.
Mwambie huyo hapa.
Sawa.
Oh, unajua kesho yako nani atakusaidia?
Ngoja nikwambie, wewe umeniambiaje mimi naongea upumbavu? Sauti kanipa Mungu. Yaani mimi kwanza umeniambia mimi sio Mtanzania.
Ndio. Sikiliza nikwambie, sawa. Kwa muono wangu mimi. So muono wa nani? Wa Motown. Muono wangu mimi. Wako wewe na Baba Levo kama sio Tanzania.
Mimi sio Mtanzania. Mimi sio Mtanzania.
Tuangalie vizuri sana migration na uangalie ujamaa.
Chunguzwa.
Anaweza kasoma Tanzania.
Mimi sio Mtanzania. Kwa hiyo unakiri mimi sio Mtanzania.
Na ngoja.
Sio, umeelewa?
Ni sababu zipi ambazo
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ngoja, wewe ulivyo hivi, wewe ni Mtanzania.
Nisikilize, hakuna Mtanzania, sio unaelewa? Mimi Mtanzania.
Mtanzania unafuga hivi. Hivi wewe sio Mkongo wewe.
Mkongo.
Wewe unajua ulivyo.
Kwani umesikia? Sikiza nikwambie. Kwa mwanangu mimi, mwana wako wewe unasema mimi Mkongo. Lakini kwa mwanangu mimi nasema wewe sio Mtanzania.
Sawa.
Inawezekana kaondokea Mbembe ndani ndani huko wewe. Sio unaelewa? Umechepuka, umeingia town hapa, unatafuta maisha kwa staili ya nini?
Nimeushika mji.
Ya sauti. Sio unaelewa?
Sawa. Sasa kwa nini unaniambia mimi ninachoongea mimi mpumbavu?
Kuongea kwa.
Yaani iko ndo ninachovuruga. Ngoja kwambie, nisikilize, nisikilize.
Mimi sijakwambia ni mpumbavu. Labda Motown, labda Modo kaongea hivyo.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Mimi nimekusikia unaniambia mimi ninachoongea mimi ni mpumbavu. Ngoja kwa sababu kuna muda mwingine tuweke mambo ya kamera pembeni wazime. Wewe unaniambiaje mimi mpumbavu? Mimi ninachongoja, mimi unaniambiaje mimi mpumbavu?
Umesikia sauti yangu? Una uthibitisho gani mimi kwa mpumbavu? Una uthibitisho gani mimi kwa mpumbavu?
Bwana, huyu kaniambia mpumbavu sio hajaniambia?
mimi sijui.
Wewe umeniambia mimi mimi nakusema ngoja sema mimi mpumbavu.
Una shida gani sasa hapo? Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi?
Yeye amesikia wapi?
Mimi nimesema unasema wewe Mwijaku kule mpumbavu.
Umesikia wapi? Wewe ushakuwa na mtandaoni hata siku moja?
Wewe umemwambia kwamba yeye sio Mtanzania tu kutokana na maneno yake.
Kutokana na jinsi anavyoongea wewe.
Wewe una gani kama sio Mtanzania, una gani?
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Sawa. Tuje swala, tuje swala la uraia.
Mtanzania,
Wewe ili mtu kuwa raia vitu gani vinatakiwa kuzingatiwa?
Mwambie.
Hamna Mtanzania anaongea kama wewe. Kwanza unanibananisha.
Ngoja, ngoja.
Unanibananisha huko.
Ngoja bwana, usivurugane.
Yaani kama vile unanibananisha eti umeona?
Ngoja, ngoja.
Azimi.
Yaani unanibananisha, anazalimisha eti wasafi.
Mimi nimekuulizaje?
Unaongea. Kwani nimekupiga?
Sawa. Pole pole.
Mimi nimekupiga.
Kwanza kunipiga utaweza? Utaweza? Utaanzia wapi?
Mwambie kwanza huwezi kumpiga.
Mkono huo.
Sasa mimi napenda hivi una mkono wako. Ndio nawape thamani. Unasemaje mimi na Baba Levo sio wa Tanzania?
Bwana, kwa siku zote sikiza nikwambie.
Swali.
Niambie mwanangu.
Kuna wabembe, sawa, kuna watu wa Kigoma wanaongea sana, alafu mwisho wa siku hamna kitu.
Kwa nini mimi na Baba Levo sio wa Tanzania?
Wewe unaniambia bwana mkubwa kitambi chake chote atafanya nini mbele yako wewe?
Ndio hapo.
Ndio la mwisho, sawa. Wewe si ni presenter
Presenter afu ndio presenter mkubwa East Africa. Futa kauli yako.
East Africa. Nisikilize basi.
Weka vizuri, sema wewe ni presenter mkubwa East Africa.
Na mimi nakuuliza swali moja. Sikiza, nakuuliza swali moja.
Kwanza rudia hivyo kwanza hicho.
Wewe sikiza, wewe na Motown nani ana present vizuri?
Huyu afanye redio, mimi nafanya redio, huwezi kumuingiza kwangu.
Sifanye
Anaongea ongei?
Yeye mwenyewe kwambia afanye redio na TV ni vitu vile.
Anafanya TV, anaongea ongei? Anaongea nini maana presenter?
Usintie aibu, usintie aibu.
Nini maana presenter? Mwijaku, njoo basi.
Radio presenter, mimi ni radio presenter.
Radio presenter. Nakuuliza swali.
Mimi nimekuuliza swali unaporudia.
Nakuuliza swali. Sawa. Wewe na Motown nani ana present vizuri?
Research zinasema Mwijaku ndio presenter mkubwa East Africa.
Kwa kubwabwaja.
Unashindana na research? Sasa tatizo lako unaposhindwa sio kubwa.
Kwa kubwabwaja. Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Wewe unashindwa.
Wewe nenda bwana, ila mwambie arudi kwao, jamaa Baba Levo arudi kwao kwa sababu sio Tanzania, mjini anakuja kutafuta hela, hela zina mwisho.
sio Mtanzania.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mwijaku, si unamfahamu?
Mwijaku namfahamu.
Unamfahamu?
Naam.
Issue ya yeye kumuongelea Paula Kajala kuwa na mahusiano na Rayvanny hivi wewe unaionaje?
Huyo sasa kumfuatilia mtoto wa kiume kwamba kamtongoza mwanamke, wewe ndio ungeenda ukashusha voko zako. Sema Mwijaku anakela yule. Anakela.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Basi tu maneno yake anakela tu.
Rudia kauli yako.
Anakela bro.
Sawa, urudia kwa mimi mzazi, unaniambiaje nikamtongoze mtoto? Unajua kama mimi ni mzazi na mtoto wa kike? Yaani mimi namkanya mtoto wa Paula kurudi kwenye misingi ya utoto, unaniambia mimi nikamtongoze mimi.
Sasa yule naye mtoto Paula mtoto si amesherehekea birthday yake hapa juzi, ana miaka 19 sasa hivi.
Unanivunja. Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Sasa mtoto sio mtoto.
19 mtoto. 10
Unaweza kutembea na mtoto mwenzio? Mtoto wa mwanamke mwenzio unaweza kutembea naye?
mtoto wa mwanamke mwenzangu, kwa mimi mwanamke yani.
Yaani wewe unaweza kutembea na mtoto kama yule Paula? Unaweza kutembea naye?
Paula mimi natongoza.
Nimeamini ndugu yangu unalana, ndio maana ufanikiwi.
Na laana gani sasa?
Ndio maana ufanikiwi.
Paulo ana miaka 19 na utoto upi yani?
Mtoto wewe unafurahia?
Anazingua tu Mwijaku.
Mimi nazingua.
Sasa ni.
Mimi nazingua.
Unazingua ndio.
Mimi nakwambia swala la msingi, naambia nazingua.
Mwijaku sio ugomvi huu. Sio vita.
Mimi nakwambia kweli, nakwambia swala la msingi, naambia nazingua.
Hii sio vita sasa, hii sio vita.
Usiniambie zita. Mimi nakwambia swala la msingi mzazi. Mimi mzazi.
Ujipi? Sasa ukiwa mzazi ndo atongoza.
Lazima niumie, mpumbavu wewe, lazima niumie kwa swala la mtoto.
Rayvanny si kijana. Konda unipige au?
Sikupigi mimi swala la mtoto nakuwa mkali.
Sasa unakuwa mkali nini sasa?
Mimi ni mzazi.
Unakuwa mkali nini?
Wewe mwanzo una mtoto?
Sasa kama katongazwa na Rayvanny, sasa ametongozwa bro usinishike hivi.
Wewe una mtoto, wewe una mtoto. Mimi nimekushika, una mtoto?
Usini mind.
Una mtoto? Mimi nitakumind, una mtoto?
Na mtoto ndio.
Una mtoto aina gani?
Wakike.
Eti unalegeza kiuno eti mtoto anacho.
Nageza kiuno nimeongea kiume mimi.
Hapana.
We, yani unazingua ameshakuchana Paulo ana mitoto miaka 19, mtoto gani?
Ndio. Siwezi kuvumilia mtoto anachezewa.
Ili ndo maana
Mimi mzazi. Ana miaka 19.
Ana miaka 19 mtoto, si ndio? Miaka 19.
Mtoto.
Wewe acha kuzingua wewe, unatisha nani wewe?
Subiri kwanza. Ana miaka 19.
Ndio.
Amepata boyfriend wake, si ndio?
Hajapata, ametongozwa. Futa kauli.
Ndio, hamna mtoto wa kike anaye nani, anatongozwa mtoto wa kike.
Ndio katongozwa.
Kikawaida, uongo kweli? Ana miaka 19.
Ndio.
Ameshapita age ya miaka 18.
Ndio.
Yule mtoto ana boyfriend wake. Wewe kama mzazi ungekuwa unamshauri Kajala afanye mpango yule mtoto asinani asiendelee kuwa na boyfriend, aolewe.
Aende shule, kuolewa mapema.
Aolewe. Wewe hujui kwamba yule mtoto nina mtoto wa kiume.
Unaniharibia mtoto. Mimi mtoto wako akiwachiziwa vyoni.
Nina mtoto wa kiume.
Kumbe wewe sasa faida nini? Wewe mtoto wa kike.
Wait kwanza.
Wewe una mtoto wa kiume hafai.
Mimi bado ni mzazi.
Wa kiume hufai. Huyu hapa mtoto wa kike.
Afai.
Mwijaku kazingua ku mind Rayvanny ku nani kumtongoza nani Kajala. Sasa
Hiyo kazingu, kwa nini aingilie mahusiano ya watu?
Huyu mtoto wa kike, mimi mzazi, wewe sio mzazi.
Mzazi kama mzazi, mshauri mzazi mwenzako, mkae chini, fungisha ndoa.
Mimi mzazi. Nimemshauri kila anachokifanya, ndio maana tumekaa chini. Nimemwambia ameshaelewa.
Ndio. Na wengine pia Mwijaku ni wivu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Na Mwijaku namjua. Yeah. Ni mtangazaji wa Clouds. Yeah.
Unamzungumziaje huyo jamaa?
Ni chawa. Ni chawa.
Ni chawa nani? Mchawa msanii gani huyo? Wewe ongea, ikuwa huru, tuna discuss hapa mada.
Harmonize na Alikiba.
Bwana, nasikia mnaniita mimi chawa. Yaani mbona tunaitana majina ya ajabu ajabu? Nishakukosea hata siku moja?
Chawa, hayo ni majina ambayo tunasikia mtandaoni. Chawa chawa.
Kwa nini sasa unaniita direct mimi ni chawa? Yaani ndio maana nakuuliza kuna siku tuliwahi kukosana mimi nawe hata siku moja?
Chawa. Hamna.
Au nilishakuvunja heshima hata siku moja?
Hamna.
Bro, niliwahi kuvunja heshima mimi hata siku moja?
Hamna.
Wewe si ndio umemuita chawa, kwani shida nini eh?
Au tuliwahi kukutana? Nataka tuongee tu kiuhalisi. Yaani nishakuvunjia heshima mimi hata siku moja?
Hamna, hatujavunjiana.
Mimi nina heshima zangu na familia yangu na mke.
Sawa, ni sawa.
Umeshanipata eh? Lakini unakaa hapa kwenye chombo cha habari unaniita mimi, unaambia Mwijaku chawa. Yaani guts gani ulipata mpaka kuniita mimi chawa?
Sikiliza, maana ya chawa sio kwa hivyo unavyojishuku wewe.
Chawa maana yake nini? Chawa maana yake nini?
Yaani ni kumkuza mtu, unaelewa? Kumkuza mtu kinamna fulani ndio maana yake. Labda unavyofikiria wewe ni vingine.
Lakini ni chawa.
Unaona?
Au?
Eh?
Si chawa?
Ah, sio chawa.
Kwa hiyo mimi ni chawa sio chawa?
Sio chawa.
Na swala na swala amemwacha amekuwa mkweli.
Kumpushi mtu. Kumpushi mtu yani.
Ndio maana yake umefuta kauli, si ndio?
Yeah.
Sema nimefuta kauli.
Ah, nimefuta kauli.
Na wewe ndugu yangu, swala la kunipangia mimi nimshabikie msanii gani umeanza lini? Yaani mimi nishakuingilia nyumbani kwako kukupangia masharti.
Mwambie ukweli.
Unajua kuna nani, kuna wakati mashabiki wanayumba.
Sure.
Mimi na mziki ni feeling.
Mashabiki
Naomba tuelewane vizuri.
ya.
Mimi nakuheshimu nawe niheshimu.
Yes.
Mziki ni feeling. Feeling yangu mimi kwa nini unanipangia wewe? Yaani kitu kinafanya unipangie mimi.
Sawa, unajua kuna saizi kuna nani kundi Alikiba na timu kama tunavyofahamu Baba Levo kwamba moja kwa moja kwa Mondi, umeona fulani kwa fulani. Sasa tunapomuona mashabiki unakuta anampenda Alikiba, ampende Harmonize, lakini Mwijaku upo huku yupo huku, umeona, alafu yeye ana promote.
Kwa hiyo hiyo ni dhambi.
Sio dhambi.
Sasa kwa nini unanipangia?
Yaani.
Mimi nataka tuongee kitu chochote, au sio? Mimi najua utakuwa unamfuatilia sana Mwijaku.
Nani?
Mwijaku.
Mwijaku ni nani?
Mfahamu?
Hapana.
Inabidi ya kazi. Wewe njoo njoo njoo. Njoo sasa nikuelezee. Mwijaku ni ule jamaa. Ni ule jamaa ambaye anaongeaga Insta. Mwijaku hajulikani, inabidi akomae. Wewe humjui kabisa.
Mimi simjui.
Na haujawahi hata kumsikia anafanya kitu gani.
Na hapana.
Na huwezi hata kumshauri chochote kwa sababu humjui.
Ndio.
Tuangalie kamera basi hapo. Ule jamaa sasa sijui hata mimi mwenyewe kama umjui, hata sijui hata nakuuliza nini kuhusiana na yeye. Akomae kwenye game.
Ni kweli.
Sababu bado hajajulikana.
Ndio, ndio hivyo sasa.
Maana yeye anasema anajulikana kinoma, hakuna mtu yote.
Wewe mwanangu mimi unijui wewe. Ah, wewe mimi unijui. Mbona watu wengine mkishaona mic mnabadilika? Wewe unijui mimi?
Ongea ukweli.
Mimi sikujui bwana.
Wewe mimi unijui, mimi unijui wewe.
Ndio hivyo sasa.
Wewe mimi unijui. Hii sura hujawahi kuiona?
Ndio, hapana, mimi sijawahi kuiona.
Una Christmas ngapi mjini?
Kama 4 hivi.
Ah, kumbe bado basi. Basi Christmas 4. Christmas 4. Kanaambia ana Christmas 4, ana haki.
Kwani hivyo vinahusiana vipi na kutomjua?
Sasa kama ana Christmas 4.
Sasa
Christmas 4. Jitahidi basi uanze kutufahamu sisi ndio mastaa tunaongesha nchi, sawa?
hapo haina noma, haina noma.
Sawa, jitahidi kwa sababu mimi unapozungumzia Mwijaku ndio brand kubwa, superstar mkubwa, kijana ambaye anasimamia wasanii wakubwa, ambaye anaongoza wasanii wakubwa kina Konde Gang Harmonize, kina King Kiba, kina Ibra.
Okay.
Harmonize unamjua yake?
Mimi namjua vizuri sana.
Ibra?
Wote nawajua.
Sasa unamjuaje wewe unashindwa kujua kiongozi wake?
Mimi sikujui ndio maana.
Ah, una Christmas ngapi? Mwambia 4.
Hapa mjini.
Eh, si unaona Christmas 4.
Kwani umekuja mwaka gani?
Kaja juzi, hana muda mwingi. Sasa kasema. Hana siku nyingi.
Unaweza uniweza maswali mingi sana.
Ah, ndio kwa sababu nimeshukuru kwa sababu una Christmas 4. Mwenyewe umesema una Christmas 4. Na sio dhambi, sitaki kulaumu. Kwa sababu Christmas 4, kumbuka una miaka miwili. Christmas 4. Kwa sababu ya kwanza ndio unaingia, tunakuja kuhesabu, alafu ndio mbili tunaanza kujua umekuja mjini. Kwa hiyo vitu vingine unatakiwa umsamehe.
Ah, kwa hiyo tumwache.
Mwache aende. Christmas 4 ndio pambana uendelee kula Christmas nyingi, sawa?
Haina noma.
Umetisha.
Pamoja mwanangu. Haina noma.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Ah, endelea. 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 Endelea.
Mahusiano haingiliwi Mwijaku.
Endelea kuniua.
Mahusiano haingiliwi Mnyakyusa.
Nasemaje? Wewe unaniua, endelea kuniua.
Haingiliwi Mwijaku. Mimi nimekuona.
Kwa hiyo wewe fundi.
Mimi fundi. Jamani tuhakikishe.
Una bando.
Ah, ninayo mwangu.
Una bando, fungua.
Ah.
Wewe unamshabikia Rayvanny, una bando. Unanitia aibu. Piga chini Rayvanny, njoo huku.
Iko wapi? Iko wapi?
Piga chini, njoo huku.
Mtu mwache.
Wanakusumbua mtu hata bando unafusema unatoka mbio unanitia aibu.
Anisaidie kusearch hapa. Ah, naomba nionyeshe alipolia Kajala. Usipotoa buku ya soda mimi nakupa wewe.
Hii hapa.
Wewe unanipa mimi buku.
Umeona Kajala, unaona Kajala?
Amelia.
Soma anavolia. Soma comment. Ona anavolia.
Nataka nione video, nataka nione video.
Soma. Ah, video hajaweka yeye, soma anavolia.
Danganya.
Mimi sijaona hapa. Hii comment sija.
Soma, ona anavolalamika, ona. Soma, soma hayo maneno, yasome, usikie, soma.
Be at peace with your past so that your head is clear to focus on what's in front to you.
Haya, mnachoona alichofanywa mwanangu na kijana mwenzenu, mnafurahia? Kwani mnaona kizuri?
Ah, mimi wewe umenitafsiria uongo.
Soma tena, muulize mtu. Soma mtu.
Jamani, huu uongo. Huu uongo.
Soma sasa.
Ah ah.
Basi tafsiri wewe, tafsiri.
Hebu niseme tafsiri kwanza.
Muongo bwana, anakudanganya.
Mimi nimeenda form 4 hichi Kiingereza mwanangu cha chuo hichi. Mimi cha form 4 hapo sikioni.
Sio cha chuo hichi bwana chepesi, analalamika hapa, anavyofanyiwa mtoto wangu, mnasikia raha?
Hichi Kiingereza cha chuo hichi.
Wapi ameandika mtoto?
Anafikia mtu.
Mimi sijaona.
Sasa hii hapa.
Mtoto yuko wapi?
Hii hapa huyo.
Yuko wapi?
Yua. Hii hapa head.
Ah, hapana, sio kweli. Yaani Mwijaku unanikandamiza.
Unabisha? Sikukandamizi.
Unanikandamiza.
Ah, nikumbatie dada, nikumbatie, nikumbatie, nikumbatie. Nikumbatie. Mama nikumbatie.
Nashukuru, asante.
Asante. Una lingine. Mama, mama asante.
Inategemea kulingana na tabia yako wewe mtoto, kama unakosea hivyo.
Achana naye asikuchoshe, asikuchoshe. Asikuchoshe. Una swali? Huyu ndio DC wa Insta, una swali na kuuliza?
Hem, tuondoke bwana. Mimi naona kama tuondoke.
Mbona hapana, tuendelee kwa tuwaite.
Tuondoke zetu au? Sasa utakati
Maana halisi ya DC wa Insta unaiona raia nchi, watu wanakudandia mgongoni mara nini na umeona? Hapa tukae tushinde.
hivi hiki chuma ikiweza kuongea nacho mpaka asubuhi, mimi naona bwana niondoke zangu bwana. Tuondoke.
Basi sawa. Nirudishe mbele. Nirudishe bahari bichi upepo unapoanzia. Nirudishe. Nirudishe. Jamani kwa elini. Ah, we mwanaume nakujua. Huyo mwanaume mwanzo akuja kwa dandia sasa asema nikubali kwa sababu sijampa kipaza.
Wanaume?
Kwa nini?
Poa. Bwana mimi nimemaliza. Mimi naitwa Motown Sanya, endelea kuitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa, 4G ya Airtel, endelea kutumia Airtel Super 4G au vipi bwana? Lakini ukiwa unatumia Airtel alafu pembeni yako una kinywaji chako kabisa bora kabisa cha Kiwingu. Tumia Kiwingu kwa ajili ya kuenjoy maisha, tumia Kiwingu kwa ajili ya kuburudika zaidi, kinywaji ambacho hakikufanyi uwe na stress, kinakufanya tu unakuwa happy. Kiwingu, the spirit of good time. Mimi naitwa Motown Sanya, tukutane tena next time. Kiwingu ndo mchongo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo.
Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.